Mimi mtu wa vitendo. Sio unaelewa?
Naona ndio maana kazi umekuja na maji, yani kwa kuonyesha kwamba ni mtu ambaye yani ulishaiteka ulimwengu, yote imekusogelea karibu yako. Tambua kitu kimoja, Mwenyezi Mungu anasema kullukum rai wa kullukum mas'ula an raiyatihi, kila mmoja ni mchunga ndugu yangu, na ataeleza juu ya kile ambacho alichokichunga. Kama una wanao utaulizwa juu ya wale wanao, pia kama una mke wako utaulizwa juu ya wale wake zako.
Ndio ndugu yangu.
Oh no.
Nisikize mstari huu. Kila kitu huwa kinakuwa na mfano, na kila penye mwanzo huwa panakuwa na mwisho. Najua una majumba mazuri, una magari mazuri, una kitanda kizuri, una viwanja vizuri safi kabisa, nakupa big up. Lakini tambua viwanja vyako vyote, majumba yako mazuri, vitanda vyako vyote vizuri vya sofa vya nini, ni siku hii moja tu vitanda vyako vyote unaviacha, majumba yako yote unayaacha, magari yako yote unayaacha. Hakuna hata kimoja ambacho kitakachobakia kuwa na thamani juu yako ndugu yangu. Na unaipata pesa sana, lakini unajua madhara ya pesa mpaka hapo unafikia.
Bora ningeenda kwa rafiki yangu ambaye leo ana shughuli yake, ana pati yake, aenda kuifanyia beach, kuliko kuja kukutana sehemu kama hii ambayo sio ya hadhi yangu, alafu huwa sio michongo yangu.
Sasa
Nimekusikiliza, umeongea ngojera ngojera zako, sijakuelewa. Ingia katika point, usizunguke mbuyu. Maana hata kama ukianza kula ugali, huwezi kula ugali ukawa juu, lazima uanze kula chini.
hivi unajua ni kwa nini nimekuta mazingira kama haya?
Mimi mwenyewe nakushangaa. Umeniita sehemu ya mikaburi kaburi kama hii. Alafu unajua mimi sio michongo yangu Mr. Malango. Yaani ungeniita baa, ningekuona wa maana tukapiga hata 2 3 4 5 kuliko kunileta hapa.
Ninachokijua ni kitu kimoja. Najua una viwanja vingi sana na una majumba mengi sana umeyanunua kwa ajili ya kuishi na kufurahia na maisha yako, si ndio? Lakini tambua sote kwenye mgongo huu wa ardhi tutakaa. Lakini kuleta sehemu hii, hii ndio sehemu ambayo kuna majumba matakatifu, majumba yaliyosimama ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda. Leo hii una mijengo yako migorofa, una viwanja vingi.
Katika ulimwengu huu. Hebu nisikilize kwanza. Unajua mimi nakuheshimu sana. Na sija kuvunja heshima kwako hata siku hii. Ila tunapoendea Mr. Malango nitakutukana.
Mimi
Sababu wewe akili una akili za kufikia barabara. Hata ingekuwa mtoto mdogo asingeleta eneo kama hili. Maana angeniambia mjomba, ningehela, ningempeleka bichi, ningempeleka uongoni, ningempeleka klabu. Ila wewe umekuja hapa, wewe umenitoa bwana, sikia bwana hivi DK, tumekutana hapa Mr.
kuna kitu kimoja Mwenyezi Mungu ili utambue kwamba ulimwengu upoje.
Malango.
Blaza, kuna kufa. Hao wote waliolala walikuwa wanahitaji uhai. Eh? Walihitaji kupumua. Moja. Kabla ya yote jiulize wewe ni nani? Na upo hapa kwa ajili ya nini? Malengo yako ya kuwepo duniani upo kwa ajili ya nini? Na ni sababu gani iliyokuleta uwepo duniani? Ukishazingatia vitu hivyo utajua kwamba wewe ni nani.
Unajua mimi sikuelewi lakini. Na hizo kauli zako ambazo unazoongea, maana mimi nishakujua Mr. Malango. Si kwenye mifungo si nini, ulikuwa unaniambia si oh I love, mimi ndio sikuelewi, sijui I love mtantakuni, sijui funga kwa imani, mimi sikuelewi. Alafu Mr. Malango, nadhani mimi unanijua.
Lakini leo hii ndugu yangu unatembea katika mgongo wa ardhi ukijimwamba faya kuwa wewe ni mwamba. Ndugu yangu, tambua kitu kimoja, Mwenyezi Mungu hakutuumba kwa sababu tu ili tu tumwabudie. Ndio maana akasema iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqnal insana min khalaqa iqra wa rabbuka al-aqra alladhi alama bil qalam alama al insana ma lam ya'lam qala innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika raji'a ala aita alladhi yanha abidan idha swala. Ndugu yangu, akamaanisha neno swala lazima ufanye ibada.
Yaani Mr. Malango mimi sikuelewi, nasikia tu aya kala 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 kama ndakutapika nini ndugu yangu. Yaani nilijua utaniambia bwana sikia Mr. DK, toka hapa twende tukafutua watoto wazuri wenye maumbo mazuri wenye makalia.
Inna lillahi inna lillahi rajiun.
Yaani kwamba tutatoka unaanza kuniambia vitu vya kiajabu hivi haraka haraka ina ya nini hizo blaza? Kwanza kunywa maji kidogo shushi. Naona hujanywa maji.
Lakini leo hii hebu tizama mtoto mdogo Saidi Hafan, Kazaliwa Tarehe 28 mwezi wa pili 2023, kafariki tarehe 20 mwezi wa 5 2023. Hebu hujiulizi wewe kwa nini kafariki bado mdogo? Kwa hiyo tambua kwamba wote tutaelekea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pesa sio kitu blaza. Jaribu kufanya pesa na fanya na ibada. Blaza, huku mnakoelekea sio pazuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu katuumba wote pua zikiangalia chini. Malengo ya pua kuangalia chini ni kuonyesha kwamba wote tunaelekea huko. Blaza, pesa yako sio kitu, viwanja vyako sio kitu, mali zako sio kitu, nyumba zako sio kitu. Unashindwa kuwasamehe ndugu zako. Unashindwa kuwasamehe ndugu zako kwa pesa zako. Unakuwadharau na kuwakejeli blaza. Unajiona wewe ni mwamba katika ulimwengu. Unaikanyaga ardhi hii. Ukiona kwamba wewe kila kitu umeshakimaliza katika ulimwengu huu. Blaza, sio hivyo. Mwenyezi Mungu hapendi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema Iqra bismi rabbika alladhi halaka. Soma ila uijue elimu. Baada ya kujua elimu, na elimu izungumzie Mwenyezi Mungu, hakuzungumzia elimu hii ya kawaida, azungumzia elimu ya dunia ya akhera. Lakini sisi tunachukulia elimu ya dunia ndio elimu bora.
Mr. Malango, sikia mimi nimekuelewa. Na maneno yako yamenipa uchungu sana. Na mwanzo mimi nilijua kwamba starehe zote ni starehe za kunywa bia, kunywa pombe. Kumbe kuna muda mwingine watu wenye pesa inabidi tutembelee sehemu kama hizi, sio kutembelea kwenye kwenda mbuga za wanyama, ila sehemu kama hizi napo kuna heri. Mr. Malango, mimi nimekuelewa.
Kama nielewa ni jambo zuri sana.
Nitabadilika, nitaswali swala tano, nitatoa zaka kwa watu ambao wasiojiweza na
Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'asabirina, kwamba Mwenyezi Mungu anampenda kila mwenye kuwa na subira. Asiyekuwa na subira Mwenyezi Mungu hampendi kabisa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana ambaye ni kifano chake hata mmoja. Wewe blaza, unajenga mijumba yako, unajenga viwanja vyako, unaona kwamba hakuna ambaye atakayekuweza zaidi yako wewe, unajiona wewe ni mama katika ulimwengu, kumbe kufa ni siku moja. Unakufa siku moja, umezaliwa siku moja. Blaza, jitahidi sana kufanya amali za Mwenyezi Mungu, achana na mambo ya wanawake.
Mr. Malango, ndio maana nikakwambiaje ndugu yangu nitabadilika, maana umeongea sana hapo. Na hata maneno yako roho yangu inaisuta. Alafu kuhusu starehe za wanawake mimi nitaacha, nitaoa kabisa. Mr. Malango.
Kusema ukweli, unaniumiza.
Kiukweli kabisa.
Lengo kubwa la kukuleta hapa, nimekuja kukuonyeshea kwamba tupo katika ulimwengu huu tulionao kwa sasa, wote tunaelekea katika ardhi. Ardhi hii ndugu yangu ina mateso makubwa sana. Pindi unapokuja kufariki ukaingia katika mgongo huu wa ardhi, ardhi itakuuliza ya bun adama, e mwanadamu, ya bun adama, e mwanadamu, ulikuwa ukitembea katika mgongo wangu wa ardhi, ukijitapa, ukishusha suruali lako, ukivaa kapero, ukifanya nini, ukijisifia kuwa wewe ni mwamba katika ulimwengu huu. Hasa leo hii upo katika tumbo langu, hebu jiulize, unaweza kujimwamba faya tena? Ardhi inakubana mbavu na mbavu, ndugu yangu, mbavu na mbavu mpaka zinahitilafiana, ya kushoto na ya kulia vinakutana. Leo hii ndugu yangu, bado unajiona ni mwamba katika ulimwengu, huna thamani yoyote. Binadamu mwenyewe kama wewe umezaliwa kwa tone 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 la maji ambalo limekufanya wewe Mwenyezi Mungu akuumba na kuwa binadamu kamili.
Jiona wa thamani sana, kumbe umetokana na tone dhaifu, tone dhaifu. Nani wewe kijana, ndugu yangu,
Unaona ulishamaliza kila kitu, unatafuta pesa, lakini thamani ya pesa yako hiyo utaiacha duniani, watazitumia wengine. Lengo kubwa ni kukuleta hapa ni kutaka utambue kwamba tumejisahau, tufanye amali za Mwenyezi Mungu zilizo njema. Hawa wote walioondoka, hebu tizama, ni mtoto mdogo sana Saidi Hasani, amezaliwa tarehe 28 mwezi wa pili 2003, 2023, kafariki tarehe 20 mwezi wa 5 2023. Hebu ujiulize, kwa nini kafariki mapema hivyo? Wewe unaamini kwamba hutafariki? Umri wako kuanzia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka miaka 30 saizi unayo ndugu yangu, bado unajiona kwamba hutaweza kufariki. Na Mwenyezi Mungu akasema, Mtume akasema katika karne hii walio wengi hatutafikisha miaka 60, hasa na 30. Huyu kafariki na miaka ana mwaka mmoja hivi.
Bado unajiona wa thamani sana katika ulimwengu. Ndio maana Mwenyezi Mungu katuumba wote pua hizi, pua zetu zinaangalia chini. Malengo ya kutumba pua hizi zinaangalia chini ni kuonyesha kwamba wote tutaelekea. Unaelewa ndugu yangu? Kwa hiyo unakunywa maji yanaenda. Kuna watu wengine katika ulimwengu huu hata maji hawa hawayapati. Lakini wewe pia ndugu yangu unakunywa maji, unanenepa, unapendeza, unajiona kwamba hakuna mtu ambaye ni big up kama wewe. Lakini tambua huu ni mwili tu, hizi mbavu tu ndugu yangu. Leo hii zinavimba, lakini kesho zitanywea. Lakini utawacha ni mifupa mitupu. Hakuna thamani ya mwili huu. Huu mwili hakuna thamani yake. Lengo kubwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndio maana akasema Mwenyezi Mungu, qul huwallahu ahadu, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Hakuzaa wala hakuzaliwa, na wala Mwenyezi Mungu hana ambaye ni kifano chake hata mmoja. Lengo kubwa tu ni kumfanyia ibada zake.
Araaita alladhi yukadhibu bidini, ole wao hao wenye kuikadhibisha dini. Araaita alladhi yukadhibu bidini, ole wao hao wenye kuikadhibisha dini. Fadhalika alladhi yadul yatima wala yaudu wala tamil miskin fawailul lil musallina, ole wao hao wenye kuswali ambao huswali ibada zao jinsi wanavyotaka wao. Kwa ndugu yangu, lengo kubwa ni kwa ajili ya kufanya amali njema. Hebu tizama,
Katika ulimwengu huu walipenda kufariki? Hakuna hata mmoja.
kuna ambao walipenda kufariki, eh? Kuna watoto wadogo, kuna vijana, kuna wazee, eh? Kuna watukuu, vitukuu, wote wamefariki katika ulimwengu huu. Unaniumiza sana, naumia na nahuzunika sana ndugu yako. Mimi sio mtu wa kuja kukwambia wewe, wewe ndio utakiwa uje niambie mimi brother. Eh?
Mimi nimekuelewa ndugu yangu, tusiongee sana. Tena tukitoka sasa hivi, maana unaona sasa hivi muda wa swala umekaribia.
Kuna watu wamefariki, watoto wadogo kama hawa, hawana dhambi hata kidogo, walitamani kuuona ulimwengu na wenye angalau hata kidogo wapumue pumzi yao katika ulimwengu, lakini kazaliwa leo kafariki leo. Hebu fikiria, eh? Kuna thamani gani katika ulimwengu huu? Lengo kubwa ni kufanya amali za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu malengo ya kutuleta duniani hakutuleta kwa maana tuje kukaa. Ndio maana akasema nendeni ulimwenguni mzaane, muongezeke. Lakini hakusema mzaane kwa imani kwamba kuzaana, hapana. Watu muoane kwa hekima na mfuate miongozo yote ya Mwenyezi Mungu, mfanye ibada ya mjue kufa kupo. Sasa tazama, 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 hawa wote wamelala. Kuna ambaye aliyependa fariki? Hayupo hata mmoja. Lakini leo hii unajiona ni mwamba katika ulimwengu, unashusha suruali lako chini, unaona wewe sharubaro, lakini kumbe kufa kupo ndugu yangu, eh?
Mr. Malango.
Hivi wewe huoni? Husikii hata uchungu? Husikii hata uchungu ndugu yangu, eh? Mimi nahuzunika sana, naumia sana. Nimeona siwezi kulificha jambo hili, nimeona nikwambie tu ukweli. Dunia sijinul mu'mini, dunia ni jela, na dunia ni jela. Kwa jela hiyo huwa ni jela ya wale wanaofanya amali njema, lakini wasiofanya amali njema kwao huwa ni pepo. Blaza, uliona kwamba dunia kwako ni amali, yani kwako ni pepo, eh? Lakini sivyo ilivyo, jinsi ilivyo. Hawa wote hawa walitamani kuiona dunia, lakini leo hii walishaangamia.
Mimi nimekuelewa Mr. Malango. Kwa maana nimekwambiaje? Nitarudi katika usimu wake wa Mwenyezi Mungu. Unajua hata nikiangalia katika Biblia wachungaji nao wanapenda kusema kuwa sio kwa mapenzi ya watu, ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliumba kuwa ardhi na mbingu zote. Na huwezi kuikanyaga ardhi kwa kuikomoa hata siku moja, Mr. Malango. Yaani kwamba siku zote asosikia, ndio maana akaumbwa kiziwi huwa hasikii. Ndio maana sisi ambao wenye akili tumezidiwa maarifa na kipofu. Unajua
Umeongea neno zuri sana. Ni kweli huwezi kuikomoa ardhi kwa kuikanyaga, kwa sababu mimi na wewe ni kitu hiki kimoja, ila tu utofauti wetu ni mfanano.
kimoja.
Wewe una nyoyo yako na mimi na nyoyo yangu mimi.
Mr. Malango, usiongee sana ndugu yangu. Tuondoke. Yaani sasa hivi nakuinua kanzu tuingie banani.
Kweli kweli.
Twende, twende Mr. Malango.
Hebu tizama mwenyewe, tizama, tizama ndugu yangu, tizama, tizama. Unaona, unaona, unaona mwenyewe, halafu unajiona kwamba wewe ni mwamba, kila kitu umekimaliza. Maisha ya duniani huwa ni matamu sana ndugu yangu, huwa ni matamu sana. Ndio maana akasema dunia sijinul mu'mini, kwamba dunia ni jela, na jela hiyo huwa ni jela kwa yule anayefanya amali njema, lakini asiyefanya amali njema kwake huwa ni pepo. Ndugu yangu, uliona dunia kama ni pepo, lakini hii sio pepo ndugu yangu. Hii ni kifungo cha mtu anayefanya amali njema. Lengo kubwa ninalokuomba, nimekuleta hapa kutaka tufanye amali zilizo njema za Mwenyezi Mungu. Achana na habari ya kutafuta pesa bila kumjua Mwenyezi Mungu. Ni jambo baya sana ndugu yangu.
Mr. Malango, Yangu nimekusikiliza sana. Unajua hata wahenga walishawahi kusema kuwa ustaajabu kwa na mabaya ukapenda mema. Maana hata mashamba mengine hayafai kwa kilimo. Na huwezi kuikomoa ardhi kwa kuikanyaga. Na wanasema ni bora ufanye mema kuliko ufanye mabaya ambayo sio na faida katika hii dunia. Maana siku zote inaonekana mtu akifa ujue thamani yake ndio inaonekana. Ila tukiwa hai thamani zetu hazionekani. Kwa maana sisi binadamu tuko tofauti.
Nimekubali. Kuna mhenga mmoja alisema, sio mbali, rais wetu tu wa Tanzania aliyefariki Mheshimiwa Magufuli alisema, mtanikumbuka kwa mazuri ila si kwa mabaya. Japo mabaya aliyafanya, lakini yale mazuri baada ya kufariki yanaanza kuonekana. Kwa lengo kubwa, ndugu yangu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema Mwenyezi Mungu, fanyeni amali njema ili tumkumbuke na kufanya amali zake.
Basi sawa bwana msamaha wangu. Mimi hapa kuanzia sasa hivi nitatoa viroba 60 vya mchele msikiti wetu Bondeni. Pia nitatoa kanzu pea 60 kutoka Maka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Nitatoa. Na tutachinja ng'ombe wanne kama dua, ili mimi nisilimu, iwe Muislamu.
Takbir, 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 takbir.
Basi ndugu yangu, tuombe heri, tuchukue vitu vyetu tuondoke twende kwenye ibada.
Inshallah, usisahau maji. Okay, sawa sawa. Ila ninaomba, ni ombi langu ndugu yangu, usijisahau tena. Ulimwengu huu tupo rehani, tumkumbuke Mwenyezi Mungu.
Sijali ndugu yangu. Kweli kweli.
Lakini hakuna aliyependa hata mmoja afariki.
Mr. Malango, twende, maana hii ni nyumba milele.